Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
15.
Yeah, 415 kwenye kiwango cha Azam TV.
Hongera bwana.
Sasa huko na Alikiba afu unauza mambo ya Crown inakuwaje?
Hongera sana.
Sijakuelewa bana.
Sasa rahisi.
All right, president.
Si rahisi.
No problem.
President. Shusha miki.
Kiukweli tunawashukuru na leo tumehitimisha ile kampeni yetu ya Tumewashika. Na starter vile vile pia nimewachia, nimeelewa, nimewaonjesha.
Muonjeshe.
Yeah, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri muda mrefu, watu wakiwa comments na nini, nilikuwa naona comments katika page za Crown Media. So hiki ni kitu ambacho watu walikuwa wanasubiria. Naona nimefurahi kwamba leo tumefikia tamati na nawashukuru pia Azam kwa kutupa hiyo nafasi.
Okay. Ugumu ulikuwa wapi Ali? Kwa sababu watu wanaamini kwamba kufungua channel na TV, I mean radio na TV kuna ugumu kidogo. Hebu tueleze kidogo ugumu ulikuwa wapi kwa sababu zimepishana.
Yes. Magumu of course, hakuna kitu rahisi. Haswa kama hichi ambacho kinahitaji concentration, kwa sababu ni live, umeelewa? Ni live, tunakwenda na watu wanahitaji burudani. Umejitahidi, tumejitahidi katika nani, katika radio tumeenda na tumeenda vizuri toka tumeanza kipindi kile, ni muda mfupi tu. Lakini tumefanya vizuri mpaka sasa hivi, hatua mmeiona.
Unaona hatua.
Kama basi tuna tatizo hatujapata kusikia bado. Kwa challenge tunazipata.
Unaisubiria wapi sikia?
Unajua unapokuwa unafanya jambo afu usikii tatizo, it means you're good.
Yeah.
Au vipi? Lakini ukisikia tatizo it means utafanya marekebisho.
Yeah.
So sasa hivi tume launch, tulikuwa tumekaa tumetulia, tumeplan jinsi gani tutafanya, tutatengeneza vipindi ambavyo vitawafurahisha watu. Tutakuja na concept gani, ideas, creativity gani tutaitumia kuleta utofauti. Je, tuweze kwenda na hadhi na uthamani ule ule ambao tumejitahidi katika radio na TV. Je, watatuonaje? Hatutaki comments zije baadaye kwamba bora hata mngebaki na radio au acheni mambo TV fanyeni radio.
Radio.
Unajua hizo zitatu disappoint.
Alikiba, umekuwa na hiyo nafasi yako kama mkurugenzi tangu ulipoanza na Kings Music. Kwa maana kule unafanya na wasanii ambao wanafanya kazi, pesa inaingia and then mnagawana.
Na wasanii wapi sijakuelewa.
Wasanii wako Kings Music.
Pesa inaingia?
Si pesa inaingia au pesa ingia?
Au sio biashara.
Yaani ulichokuwa unazungumza bado sijaelewa swali lako.
Labda aende kwenye point.
Na kuja huko kwamba sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana ambao unatakiwa uwape mshahara pia mwisho wa mwezi tu, bosi bosi.
Fully focus. Ndio.
Utofauti ukoje kwako wewe ambaye ulizoea kufanya kazi na wasanii alafu sasa hivi umekuja na wafanyakazi taasisi?
Uzuri ni kwamba Crown pia ni kampuni kama ilivyokuwa Kings. Umeelewa? Kwa kampuni ina watendaji wa kazi, kila mtu ana kazi yake. Na kila mtu anapokea mshahara wake kama ilivyokuwa mkataba wake unavyosema. Tumeelewana? Hiyo sio shida. Mimi si deal nao straight. Why do I have to deal nao straight? Kwa nini? Wakati nimeajiri watu wa kufanya kazi na kila mtu wataenda wanapowajibika.
Pesa si inatoka kwako?
Okay. Labda kuongezea hapo kuhusu mambo ya TV, tuliona kwenye radio ilichukua muda kidogo kuwashwa in terms of vipindi.
Ndio. Yeah.
Tumewasha TV na tumeona pale wamesema iko live. Sasa labda ukiwa kama rais, kwa sababu najua ndo mwakilishi wa media.
Yes. Unaelewa? Unacheka nini? Acha uni. Umesikia? So tayari tumejipanga na vipindi, kila kitu tumeshapanga set na nini, tuko vizuri alhamdulillah.
Okay. Okay.
Lakini Lazima kuna majaribio ambayo yameweza kufanyika toka asubuhi.
Miguu yote.
Miguu yote hawezi kuingia mazoezi.
Yeah. Kwa hiyo.
Yaani tunaingia vizuri yani.
Okay.
Sawa, kuna TV nyingi na zinafanya vizuri sasa hivi.
Sawa.
Nini unakiona na ninyi mmejipanga vipi kupambana na hizo TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri?
Lengo sio mafuta. Lengo ni kuwapa watu kitu cha nzuri kwa sababu hapa ni nyumbani. Wacha wafanye vizuri kwa sababu ndio kila ndoto ya kila mtu na ndio inavyotakiwa kufanya vizuri. You do the best. Acha wao wafanye wao, sisi tufanye yetu. So ukitaka kulenga kwenye mapambano utapigana peke yako. Vita yenyewe inahitaji amani tu na ubunifu. So that's not a vita. Let us do our things. Umeelewa? Tunafanya vitu vyetu na wao wafanye vitu vyao. Yeah.
Sawa.
Sure, Alikiba, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia kasri wakati inaendelea pale sasa Mkikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Yes. Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Sijasema ndatisha watu.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
Mimi naona usiende kwa wasanii, sema yeye.
Yeye wewe hapo Alikiba.
Yeah, ulishai kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kama mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshai kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi.
Kwa nini Alikiba?
Tunauoga wa kina nani?
Kwa nini Alikiba?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyo brand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui. Thamani ya gari yangu hujui. Na mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria tu.
Yo, ukigusa unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, sijui utajiri wa mtu fulani, sijui kiasi fulani. Lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Yeah.
Sawa.
Vitu vingi sana mjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Yes, lazima tuchimbe.
You understand? Yeah. So lazima polish nini ya.
Tuchimbe kidogo.
Yes.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Espo unasemaje?
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri, watu wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
So much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Mangile, watu wengi wamsikia Wasafi. Na chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
Kweli.
Je, kuna ukweli katika hilo bwana Alikiba, rais wa Crown FM?
Rais. Usitumie neno Alikiba. Rais wa Crown.
Yes. Umemuona.
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na sasa watu wanasema
So why are you asking? Inasemekana na wakina nani?
Tetesi.
Alikiba tetesi.
Watu gani?
Unajua hata katika soka zipo tetesi
Tetesi.
Tetesi lazima utazisikia of course.
Ndio.
Nani?
Mitandaoni.
mitandaoni kwamba
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
umeshamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Labda unaza chini chini bwana.
Na chini chini zichimbueni tuzisikie kidogo.
Lakini ni mtangazaji ambao unawishi kufanya naye kazi pia, ajoin timu yako.
Ah, no, sijaweza kusema hivyo. Wakati hawa wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa. Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanafanya vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi. Must. Nakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu.
Yeah.
Nakumbuka sababu nawapenda and I know what you guys focus on.
Yeah.
Yani, I know what you guys facing. Lazima tuwe wabunifu yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blog zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
Unazifuatilia?
Mimi na watoto pale nyumbani. So nakuta wame search na nini, zingine zina appear, zingine wame subscribe tayari. So ina appear tu katika ile home pale. So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda kila watu tofauti tofauti naweza kuona ukinifanyia interview inaweza ika pop up pale.
Baadaye utazifuatilia lakini baadaye.
Umeelewa?
Kujiangalia unavyozungumza.
Wako, yani wewe unioji hapa mimi nisiende kusikia nimesema. Ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. You see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400
Ngoja.
410 na ngapi?
15.
415 kingamuzi kinapatikana.
Okay. Okay.
Namba ya kingamuzi inapatikana hasa.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha.
Tamasha.
So watu wakaunganisha pale, hawakujua kama ni TV.
Yes.
Wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Washika Festival.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival. Unaona bwana? Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ilikuwa nini ile imetoka jana ilikuwa Unforgettable.
Unforgettable Tour.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Tuioni?
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay. Tulisitisha. Haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tuliyoenda nayo sasa hivi. Tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable, tukaanza face media.
Okay.
Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
You get?
Yeah.
So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina yake.
Yeah, no, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So mashabiki wanataka burudani. Okay.
Nani tunawapa? You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio you should have a festival? Wanataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili.
Ali
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
umeachia extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao.
Yes.
Hakukuwa na ulazima wa wewe kumtafuta mtu wa tofauti kidogo japo Jay Melody ni
Au kukuwa na ulazima.
kukuwa na ulazima.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta kwa usumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka kuna kipindi ukaamua kwamba sitafanya naye kazi, lakini baadaye ukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
Sio kweli umepata wapi?
Haipo ndani kabisa shehe.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba ndugu wangu alafu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kanikuta mimi nafanya kazi. Kaambia Mungu utapendeza ukiingia. Umeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi, kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio yenyewe tumefanya kazi. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu. Lakini usi create vitu ambavyo havipo. Kwani rumors lazima iheshimiwe? Si inapuuziwa.
Lazima ujibu.
Nijibu.
Kwa ajili ya kuweka clear.
Hapa niko na recording.
Sasa sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana. Hawezi sema hivyo.
Kwa nini hawezi?
He's not allowed to say that. Hatakiwi kusema hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari collaboration anayo.
Ile haitoki.
And I remember amesema, nimewambia hivi mniambie kweli kwa sababu nyinyi sio wa kweli. Mnanificha. Mnanificha mwanahabari mwenzenu. I remember kuna kituo fulani amesema kwamba tayari kazi ziko lakini ikifikia wakati sitatoka.
Yaishe yani. Bless na alikuja hapa Kings Music of course.
Utafikiri nishakwambia kwamba hatuwezi kubless wala kwamba sina mapigano. Tuna mapigano gani sisi?
Ndio kuonyesha.
Hatuna sisi. Sisi ni kazi tu tunafanya. Kazi zetu zinaposhindana basi ndio challenge ni muda mrefu hata kabla ya sasa. Kwa kufanya kazi kwao, mi huwa na bless kazi zote za wasanii wote. Waniletee tu kazi nzuri. Nzuri tu ambayo mimi pia itaniingizia pesa.
Hicho ndio ninachotaka. Hakuna kazi ambayo itakuliko. Sijui labda alifanya msanii fulani, hapana. Mbona sisi tulikuwa tunazungumza au tunawadanganya sana nyie? Ah, mjui eh?
Unazungumza na nani kwa
Kuna vitu hamjui kumbe yeye.
Unazungumza wapi? Unazungumza wapi?
unazungumza na nani?
Acha umbea.
Sasa niulize.
Umbea sana.
Ali,
Sasa Kiba, tulifanya mahojiano na Chidi Benz BASATA pale, akazungumzia
Maswali mawili ya mwisho.
Sawa sawa.
kuhusiana na international artist na jina lako lilipopita pale, akasema Alikiba na Chidi Benz, akasema King Kiba, akasema King Kiba bwana, yeye ni international artist, lakini kuna vitu huwa anavikosa kwa mujibu wa yeye, lakini pia kuna kama mbano fulani huwa anaupata ki international ukilinganisha na wasanii wengine ambao hawana huo international.
Ulifanya mahojiano nani? Mbano. Mbano. Kuna mbano unapata wapi?
Una watu wa umalaya
Chidi Benz.
ubamiaji ubamiaji.
Ah. Kaka mimi huko utanikosa. Unaponitafuta utanikosa. Mimi sijasema mambo ya kubanana.
Yeah.
Hapo mabano gani hayo? Mabano gani unazungumzia?
Kwenye international.
International. International ni it's a matter of time. Ni muda tu. Unajua kila msanii anakuwa na strategy zake. Ikifikia wakati mtatuona, sababu hata hii EP yenyewe nimeintroduce na introduce EP, lakini plani yangu ilikuwa ni international album. Lakini kwa sababu haijawa tayari imekamilika,
Naomba ushushe maiki kidogo. Maiki ziko juu sana. Ndio maana TID anaambia shusheni.
nimeona niwape EP watu waendelee kufurahi na kuburudika kusikiza muziki, which is Bongo Flava ambayo nimededicate, na Crown watapiga muziki the whole week kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava.
Maiki ziko juu sana. Maiki zima ya kula.
Hakuna vipindi.
Vipindi vitakuwepo, lakini vipindi vinakwenda na muziki.
Ali, kwenye hii ya kusupport ngoma za wasanii,
Tumalizie la mwisho hili hapa. Tumalizie la mwisho hili hapa.
umesema mziki mzuri kwako wewe unaupa nguvu kwa staili yoyote ile. Kuna hii ambayo ilikufanya utumie wimbo wa Diamond wa Birthday kumuishi Ray Jones kupitia Insta story yako,
Nini?
lakini imetolewa
Hii ni mambo tunafanya. Sisi ndio na post.
Tumalize.
Insta story yako pale.
Maliza, tushamaliza.
Nimepost. That's right. Sawa. Si muziki. Support.
Leo mjini.
Ali, mwaka jana
Ulitangaza muda mrefu kwamba kuna ujio wa mwanamke mwanamuziki katika lebo yako ya Kings Music, lakini mpaka sasa hivi tumeona kimya, kimekuwa kirefu sana.
Lebo yangu ya Kings.
Unazungumziaje?
Akija wala usijali, msikia tu.
Pole pole pole.
This year
Ni majibu haya leo.
introduce. Msikia wala sio tayari, yani kasharekodi kila kitu, ni kumintroduce tu.
Yupo kweli.
Umeelewa? Yupo katulia vizuri sana. Zamani niwaambie nani, lakini yupo kwa sababu ratiba zinaingiliana na jambo tumepanga kwa wakati. Ikifikia wakati wake tupate tumintroduce, tuendelee na mambo mengine, kila kitu kinakwenda.
I think umeambiwa kuna kipindi unaenda kuzindua kule sasa hivi.
Ali,
Unaenda kuzindua kipindi sasa hivi sasa wanasema.
Ali, la mwisho hili Ali.
Kipindi gani?
Wamekuita kule.
Ali, la mwisho hili.
Nani?
Ali, mashabiki zako wamefurahi sana kuona jina lako kwenye tuzo za mwaka huu.
Aidan hapo.
Mwaka uliopita kwenye tuzo jina lako halikuwa pia.
Tuzo gani?
TMA, Tanzania Music Award.
Ipo. Mbona umestuka?
Na upo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, kwa maana ya wote mmejisubmit.
Jamani, nipigieni kula nishinde. Challenge is really high.
Na wasiwasi.
Ni nini ambacho kimekufurahisha mwaka huu mpaka umesubmit jina lako?
Kuna nani kwenye hiyo category?
Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Jay Melody.
Na wewe.
Jamani, pigeni kula.
Na
Kwa nini unaona kama ni pagumu sana?
shida ni ngumu sana.
Hapana, ni si watu watapiga kula. Naambia wapige kula. Zamani tulikuwa tuna edit pictures na nini, unakwenda sehemu na edit picture na bwana unaandika na namba yako na nini pale unapost. Hapo unatafuta tuzo hapo. Zamani hiyo. Unapost, unaipromote, you share, unamwambia mtu bwana watumie watu waone na namba yako. Lakini mimi leo nawaambia hapa live kupitia nini, pigeni kura nishinde. That's it.
Kitu gani kilikufurahisha
Thank you so much.
Ah, dada we.
kwenye tuzo hizi mpaka ukasubmit jina lako?
Ni kwanza kabisa tunaheshimisha, ni wamekuwa wameheshimisha muziki wetu, wameanza muda mrefu na wametupa heshima. Ni watu ambao wanathamini mchango wetu. Hicho walichokifanya tena kurudisha tuzo ina watafuta kina Alikiba wengine, wasanii wengine wapya, kwa sababu inahamasisha watu wasanii kufanya vizuri, at least kufocus na muziki ambao wanaofanya, sababu sometimes wanatoka kwenye maadili, and I'm very sure TMA hawezi kuweka nyimbo ambazo zinatoka kwenye maadili.
That's yani hapo ni na uhakika.
Yeah, sure.
So at least watu watazingatia kama mtu unaimba zuki, unaimba rumba, unaimba dancing muziki, unaimba vitu gani. I think tutaenda sasa kwenye mstari. Kutakuwa na ka discipline fulani katakuwa kamili. So you guys, tunashukuru kuleta tuzo. Pigeni.
Inshallah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.